Halo. Halo baby. Eh? Ngoja kwanza. Niambie sasa baby wangu. Nilikuwa nakata gogo, nilikuwa nakata gogo. Asa msituni, nipo katika chumba cha voko nakata gogo. Sasa wewe mwenyewe jiulize. Tunaenda kuingiza, tupo kwenye upako. Kwenye chumba cha voko tunakata gogo. Utajiuliza mwenyewe. Ah, sasa kukuficha, nilikuwa nashusha mizigo. Boxing Day. Na maana unanisumbua sehemu nyeti kama hizi kwa ajili ya mambo ya Boxing Day wakati kitu hakipo. Boxing Day kitu gani na kati Boxing Day tarehe 25 mwezi wa 12 ni mambo ya uongo hayo bebi wangu. Acha kuji Basi subiri kwanza ninawe alafu nitananili. Nanawa. Huyu bwana. Preacher. Mchungaji. Pastor. Sasa hapo mchungaji nilikuwa na kaswali fulani nataka ni zawadi. Zawadi. Na wewe Boxing Day. Sasa mchungaji, hapo mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja mchungaji. Ninavyojua mimi katika maandiko Luka katika Luka 2:28 inaonyesha kwamba mimba Mariamu alipata mwezi wa 6. Maana yake kwamba Yesu angezaliwa mwezi wa 3. Sasa mwezi wa 12 tarehe 25 inakuwaje Yesu kuzaliwa? Na Boxing Day kwa mujibu wa maandiko inaonyesha kabisa kwamba siku yake ya pili baada ya Yesu kuzaliwa, wale mamajusi kutoka mashariki walikwenda kupeleka zawadi, dhahabu, uvumba na manemane. Sasa inakuwaje unataka zawadi siku ya mwezi wa 12 tarehe 25 mchungaji? Kantukana. Oya wewe mchungaji, usituone sisi wajinga. Sio wenyewe tunaelewa. Yesu kazaliwa mwezi wa 3, tarehe ndo sijui. Mimba imeingia mwezi wa 6. Unaanza kunitukana napokuambia mambo ya kweli? Tukana.